Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kupata wasaa na fursa hii, na kwa kuwa amiri amesema leo ndio siku ya mwisho tuliopanga kufanya haya mafunzo ambayo ni ya dharura. Kwa nini ya dharura? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakubali ibada hata kama itapatiwa, ikiwa ibada hiyo mtu amepatia kwa kusadifu au amepatia kwa kubahatisha. Ibada lazima zisomwe, iwe mtu anachokifanya anakijua. Sasa mimi alipokuwa anarejea talbia amiri anaiongoza, nilitamani wangefanya wenyewe bila kuongozwa na mtu. Unajua, katika kuongozwa kwa kama mbele kuna gari zima jipya, magari matatu mane, na huku nyuma kuna jaifongo limekatika center bolt linaangalia upande, naweza ukajificha nyuma yake usishikwe na tochi wala usionwe na yule afisa usalama, ukapita salama. Si kwamba gari lako liko salama, lakini halikuonwa kwa sababu umejificha nyuma ya magari mazima. Sasa ila tu kwa namna ya siku kadhaa mmekuwa mkipata haya mafunzo, tunaamini insha Allah mmeyajua, na biidhnillahi mkifika huko mtafanya kila jambo kwa namna ambayo Allah atairidhia. Ili tuseme yale ya kuhitimisha, mimi natamani tujaribu kupita kidogo haraka haraka tokea tulipoanza, ni kwa haraka ili tufike pale. Lakini pia inawezekana wapo baadhi yetu hawakuwa mikoa hii ya karibu, pangine itakuwa ndio mara yao ya kwanza. Sisi tunahesabu tunamalizia, hii itakuwa ni wiki ngapi? Ya nne? Ya tatu. Hii ni wiki ya tatu. Sisi tunahesabu kwamba tunamalizia, kumbe wengine wako wenzetu ndio wanaanza. Inawezekana kama ikiwa ni hivyo basi alhamdulillah, angalau na wao wataanza. Kama haikuwa hivyo, itakuwa tumefanya rejea kile ambacho tumekisema. Ndugu zangu, hija ambayo tunaitekeleza ambayo ina mifumo mitatu, mfumo tuliouchagua sisi ni ule wa tamattu'i, na tumesema kwamba mfumo wowote katika hii mitatu Allah subhanahu wa ta'ala anaukubali kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo Mama Aisha anatusimulia, anasema hivi: kharajna maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulitoka Madina tukielekea Maka kwa ajili ya kufanya ibada ya hija. Tena akasema ama hajatil wadai, ule mwaka wa hija ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuhiji tena, tumezoea kuita hija ya kuaga. Anasema faminna man ahalla biumra, katika sisi kuna ambao walihirimia kwamba atafanya umra peke yake. Wa minna man ahalla bilhaji wal umra, na katika sisi wapo ambao walihirimia hija na umra. Wa minna man ahalla bilhajj, na wapo ambao walihirimia hija tu peke yake. Imeenda hivyo, akasema ama wale waliohirimia umra walipofika Maka wakamaliza matendo ya umra, walifungua ihram wakawa wamerejea katika mazingira ya kawaida. Ama wale waliohirimia hija na umra au hija peke yake, hawa waliendelea kuwa ndani ya ihram mpaka walipokuja kumaliza mambo mwezi 10, 11 kuendelea. Hii inaonesha mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haya makundi Au mifumo hii mitatu ilitumika mbele yake na yote ameiridhia na hakuna ambaye ameukosoa. Kinachoangaliwa, mtu anaona ni mfumo gani anaweza kwa mazingira yake na pengine ya nchi yake anaweza kufanya ibada vizuri bila usumbufu. Na ni desturi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akihiarishwa kulifanya jambo lenye mifumo miwili au kuendelea, alikuwa anachagua ule mfumo ambao anaona huu unatekelezeka vizuri kiurahisi. Makana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khuyira, Mtume wa Mwenyezi Mungu hakuwa amehiarishwa baina al-amraini, kati ya mambo mawili, fanya hili au hili, illa ikhtara aisarahuma, ila Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa anachagua lile ambalo linatekelezeka vizuri kiuwepesi. Na tamattu'i inatekelezeka kiuwepesi. Kama si tamattu'i, maana yake toka ukisafiri ushavaa ihram, ushanuia, hutakiwi kubadilika mpaka ifike mwezi 10 mfungo 3. Yale mambo ya kutumia manukato, sijui ya kunyoa nywele au kutoa nywele, kukata kucha na mengineyo yataendelea kuwa ni marufuku. Lakini kwa tamattu'i unapata kipindi una relax kidogo. Ni pale ambapo siku utasafiri kutoka Tanzania, ukishaingia Saudia, Makka al-Mukarrama, siku ile ile unamaliza umra yako na unabaki na hali yako ya kawaida ukisubiri mwezi 8. Kwa hiyo hii inaonekana ni aisar, pamoja na kuwa inakugharimu, lazima uchinje mnyama, na alhamdulillah ukishalipia ndiyo tayari mnyama wako umemlipia. Sasa kwa mtindo huu tungependa tujaribu kutiririka na hii. Tulisema kwa wale ambao tulikuwa nao itakuwa tunarejea kwao, na wale wachache ambao pengine walikuwa mikoa nje ya Dar es Salaam, na hii itakuwa ni mara yao ya kwanza. Hija yetu tutaanza na kutekeleza ibada ya umra. Maandalizi ya awali kabisa, baada ya kuwa ushajipanga kisafari, umekishaaga na kila kitu, kuna maandalizi ya kiusafi. Hayo ndio yaanze. Lazima mtu ajiandae kiusafi, aoge vizuri, anukie vizuri, kama ana kucha zimekaa vibaya aondoe, kama ana nywele ziko ovyo zinazofaa kuondolewa aziondoe, afanye mambo yote yale ya kiusafi. Na kwa kuwa sisi tukitoka hapa, breki ya kwanza ni Jida, Jida Maka, tunashauri haya mambo ya usafi yote afanye mtu nyumbani kwake hapa hapa, asifike Jida akatafuta kiwembe, hakikosi, lakini ni mazingira, unajipa shida sasa, unajipa shida, unatafuta mahala faragha ya kuandaa usafi ambao ungeuandaa kwa uhuru ukiwa nyumbani kwako. Kwa hiyo hapa nyumbani kwake, hapa Dar es Salaam, siku ile tunataka kusafiri, kabla hajenda airport afanye mambo yote ya usafi, aoge vizuri kwa sabuni, anukie vizuri, akate kucha, nywele zinazofaa kuondolewa ambazo ni kero aondoe, kila kitu afanye. Kwa wanamume atavaa kabisa shuka zake, yuko huru kuhirimia au kusubiri mpaka akienda karibia Jida ahirimie, kwa sababu vyoo katika ndege, hata kama Wasudi wataleta ndege kubwa, sina vyoo vingapi sijui, lakini mara nyingi havizidi viwili, vitatu, vinne. Umma unaokuwa katika ndege kukaa kafoleni kale, unangoja kwenye choo, unajipa shida ili ukavae kule ukafanye nini kule. Ni vyema tunasema mambo yote yanayohusu usafi afanye mtu nyumbani kwake, hapa Dar es Salaam, hapa Tanzania, siku ya safari, kabla hajenda uwanja wa ndege. Anaenda pale kama huyu ambaye anatakiwa kuvaa nguo maalum, yani wanamume, shuka zake mbili ameivaa, amebana vizuri kwa mkanda, amejitupia mabegani nyingine. Namna gani inakaa mabegani? Nadhani hata shangazi nyumbani anaweza akakuelekeza, sababu wenzetu wale wafanisi wa kuweka nguo mabegani. Ukishafanya hilo, basi Utakuja hapa airport kufanya mengine ambayo yataongozwa na wengine, hayatawaliwi sana na qala taala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ukishafika Jidda, kwa kuwa tayari utakuwa ushahirimia, aidha ulihirimia Tanzania hapa au ilihirimia muda mfupi kabla kutua ndege, kwa sababu tumesema ukitokea Tanzania au Afrika Mashariki kwa ujumla, kituo chetu sisi ambacho kiko nchi kavu, ukishafikia kutua ulipo uwanja, kwa kawaida unakuwa ushakivuka kituo chetu sisi kilipo. Kama utatumia nchi kavu, alhamdulillah unakikuta vizuri, lakini kwa jiografia ya uwanja wa ndege wa nini King Abdulaziz, mpaka ukishafanya landing ardhini, maana yake kituo umekiacha. Na ndio maana marubani wote wanajua hivyo, wakikaribia wanatutanabaisha, jamani, haji muda wa kunuia umekushafika. Huwa wanatualert pengine dakika 10 kabla au 5 kabla. Sasa kwa kuwa ushavaa nguo zako, ni swala la kukumbuka ile nia ambayo iko moyoni na matamko yake ndio yale, na kwa kawaida viongozi wataiongoza, watasema nawaitu al-umra wa ahramtu biha lillahi ta'ala labbaik allahumma umra au labbaik allahumma biumra. Tukisema au tuna maana, ukisema labbaik allahumma umra ni sawa, ukisema labbaik allahumma biumra ni sawa. Hiyo ndio nia. Tukishatua utaratibu wa pale kutoka masuala ya uhamiaji na mengine yatafuata mkondo wake, na alhamdulillah yatasimamiwa vizuri. Tukishatoka nje ya uwanja, tupanda mabasi kuelekea kwenye makazi yetu jijini Maka. Kwa kawaida sio mbali, ni kilomita kati ya 70, 72 na 3, kitu kama hivi. Na barabara zilivyo huwa hakuna mafoleni kule, matochi yapo, lakini ya kukudhibiti mwendo, sio ya kutoa pesa. Na ndio maana matochi yale unaarifiwa kabla, bwana, mbele hapo utakumbana na tochi, jilinde. Sio anajificha mkoroshini anatokeza ghafla mpaka asababisha ajali. Wao wanataka ujue tu uende spidi gani. Tukishafika kwenye makazi yetu, kila mtu atapata mahala pa kukaa, kitanda chako hicho, chumba hicho. Kitakachofanyika, viongozi wetu watatuongoza kuingia msikitini kuendelea na matendo ya umra, kwa sababu mpaka muda huu itakuwa tumeshafanya nini? Tushanuia tu peke yake, si ndio? Kitakachofuatia nini? Tutaingia msikitini moja kwa moja. Inawezekana tukachomozea eneo silo la kuanzia, itabidi tufanye kila namna mpaka tufike mahala pale pa kuanzia. Tumesema tunaanzia kuzunguka Alkaaba. Hiyo kuzunguka Alkaaba kwa Kiswahili cha Kiarabu ndio kutufu. Kwa Kiarabu chenyewe ni maana tawafu. Tawafu ni ule mzunguko wa hivi. Kiarabu chenyewe ni tawafu, Kiarabu cha Kiswahili kutufu, Kiswahili kitupu kuzunguka. Tunazunguka Alkaaba hizi kona nne, tunapoanzia hapa tunaenda hivi. Alkaaba daima itakuwa ni kushoto. Ukizunguka ikiwa upande wa kulia ni kosa na haihesabiki kisheria. Utazunguka Alkaaba ikiwa kushotoni, na wewe mzungukaji uwe ndani ya jengo la msikiti. Haijalishi uko karibu sana na hii Alkaaba au kwa msongamano uko mbali nayo. Haijalishi uko hapa chini au kwa msongamano uko juu. Manake kuna ghorofa pia wanazunguka juu, na hata hiyo juu uhakikishe kwamba umezunguka usawa huo, na inakubalika. Alhaji mmoja alikuwa na fani ya ubishi, alisema inakuwaje hawa Saudi wamejenga hadi juu, mtu anaweza akazunguka Alkaaba iko chini, yeye azunguka juu. Mambo haya mambo gani? Nikamwambia shekhe, wewe hukupaswa kusema hilo, kwa sababu hayo wangesema ambao si wasomi.
Nikamuuliza, unamkumbuka Imamu Ibnu Naqib Al-Masri? Namkumbuka. Unakumbuka kitabu chochote cha sheria alichoandika? Nakumbuka. Mojawapo Umdatu Saliki. Si tumesomeshwa jamani toka miaka hiyo na mashekhe? Naam, taib. Mle kwenye hii Alkaaba anasema lazima mtu azunguke Alkaaba na Alkaaba iwe kushotoni. Kuna ibara amesema enzi hizo miaka zaidi ya 800 900 iliyopita, anasema walau kana yatufu fauqa alhawa, hata kama anazunguka akiwa angani, lakini hakikisha kwamba Alkaaba iko hapa na inakuwa kushotoni kwake. Sasa ikiwa kuzunguka angani, pengine unazunguka na helikopta, bado tunakuhitaji Alkaaba iwe hapa na iwe kushotoni kwako. Nikamwambia maneno yale, unashangaa nini? Wale wameona msongamano wakaona wainue jengo na hapa napo kuwe na sehemu ya kuzungukia. Nimekuelewa bwana. Uzuri wake alikuwa ni mbishi, lakini hakuwa na makeke. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amlipe kheri. Kwa hiyo kinachotakiwa, Alkaaba tunaizunguka ikiwa upande wetu wa kushoto. Tuna na yenyewe ina pembe nne, 1 2 3 4. Tunaanzia hii hapa ambapo pana jiwe jeusi, kwa Kiarabu linaitwa Hajaru al-Aswad, jiwe jeusi. Historia yake na nini ni mambo yatakayofanywa huko katika darasa zetu. Lile jamani lina usuli kadha, historia yake kadha. Na lenyewe miaka ya nyuma lilikuwa jiwe kama kawaida liko pale. Sasa hivi unaona limesagwa lile, limesagwa, limeyayushwa kwenye frame fulani, liko pale. Naambiwa liliwahi kuibiwa, kuna mtu alikamatwa nalo. Sasa nyuma lilikuwa nawekwa kama tofali fulani limeegeshwa. Sasa mtu mmoja akaona hii Kaaba heshima yake ni ile Hajar al-Aswad. Likiwa kwangu je, haijalishi Indonesia, Malaysia, kokote kule. Liliwahi kuibwa lile, akakamatwa nalo mtu. Sasa ikaonekana bora tu frame kitu hapa, likayayushwa. Sasa ni kitu ambacho sio cha kumuvu, akiwezi kutoka, kiko pale pale. Ukiangalia hizi hapa hakuna karibu, mbali sana. Mbona ndogo bwana, iko kwa hapa. Kwenye zile kadi za Manila utakuta inaonekana kama domo la samaki mkubwa hivi, ndio lenyewe. Heshima na hadhi yake ndio ile ile, kwa sababu walichofanya limesagwa pakatengenezwa frame ile ya shaba na hivi na hivi, na kila dakika inafanyiwa sanitizer. Toka enzi hizo hata mambo ya corona hayajashtuka, hayajakuwepo duniani, sababu linashikwa na watu wengi, linabusiwa na watu wengi, kila dakika linafanyiwa hiyo wanaita taqim. Sasa tunazunguka, ukifika pale ni mara moja, bismillahi Allahu akbar, unarudia tena mpaka unapata hizo mara saba. Tuliwahi kusema kwamba hakuna dhikri maalum inayoelekezwa wakati mtu anatufu isipokuwa kwenye hizi nne. Hii tumeanzia mpaka tumekuja hapa mpaka hapa. Kipande hichi cha kutoka hapa kuja hapa ndio kuna dua elekezi. Ni ile dua ambayo inaitwa Bwana wa dua zote. Ni ipi hiyo? Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ukitoka hapa umefika hapa, bismillahi Allahu akbar, jiwe liko karibu nawe lishike, libusu. Liko mbali nawe elekeza mkono, bismillahi Allahu akbar, unaanza mzunguko wa pili, hivyo hivyo wa tatu, mpaka itakamilika mizunguko saba. Ikikamilika mizunguko saba, tunasema huyu tayari ametufu, tayari ameshafanya tawafu. Na katika ibada yetu ya umra tayari hiyo ni nguzo namba 2. Nguzo namba 1 ni kule kunuia. Nguzo namba 2 ni huku kuzunguka Alkaaba.
Katikati kuna mambo ya sunna yanajiingiza, kama vile tulivyosema, kuvaa vizuri, kuanza kuondoa vitu vile makucha manini, kwa sababu vitu vile ukishahirimia huruhusiwi kuviondoa. Sasa kama hukuviondoa mapema vitakuja kusumbua pengine wakati unafanya ibada yako, na wakati huo huo huruhusiwi, na ukitaka kulazimisha utapigwa faini. Faini yenyewe sio serikali itakutoza pesa, ila Allah atakutaka uchangie uchumi wa maskini wa Maka, ununue chakula, ima uwalishe au ununue mnyama uchinje, au uamue kufunga we mwenyewe. Sasa ili asikutokee hayo, unaepukana na ile miiko. Ukimaliza tendo hilo, kuna tendo la sunna. Ni vyema kama wasaa unakuruhusu, pale pale jirani na Alkaaba kuna kijieneo wameweka alama kama jagi fulani hivi au karabai fulani la shaba. Pale pana athari ya unyayo wa Nabii Allah Ibrahim wakati anajenga Alkaaba na mwanawe Ismail. Eneo lile kwa lugha ya hija linaitwa Maqam Ibrahim, eneo ambalo Ibrahim alisimama. Haina maana hakwenda huku na kule, lakini pale palikuwa pana nafasi ya kipekee, na Qur'ani imeonesha usuna wa hilo. Allah amesema wattakhidhu, na fanyeni, min maqami Ibrahim, kwenye eneo hili aliosimama Ibrahim fanyeni musalla, eneo la kusali. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye ana jukumu la kutafsiri hii Qur'ani, amepewa kibali na Allah, amesema ni sunna kuswali rakaa mbili eneo hili, kama fursa inaruhusu ni hapa hapa target, hairuhusu amesema yeye huyo, popote pale ndani ya msikiti. Rakaa mbili hizi ni sunna. Nini maana ya kuwa sunna? Kama mtu mzembe akawa na maanake utofauti kati ya sisi Waislamu wa karne hizi na wenzetu waliotangulia. Wenzetu walikuwa ving'ang'anizi, anaweza kung'ang'ania kulifanya jambo, wewe mbona unashikilia sana? Kwamba hii ni sunna bwana, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya, hii ni sunna bwana, Mtume Mwenyezi Mungu ameelekeza. Ile kuwa sunna ndio kishawishi cha kumfanya afanye. Lakini sisi mtu anaweza kuondoka mahala, mbona bwana hata rakaa mbili, rakaa mbili bwana, hizo baada ya dhuhuri ni sunna tu bwana, hizo ni sunna tu bwana. Sisi jambo kuwa sunna ni kivutio cha kuacha. Wenzetu waliotangulia jambo kuwa sunna ni kivutio cha kufanya. Ukimwambia sunna tu anafanya. Katika hii ibada ya hija, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sikosei, Jabir radhiallahu ta'ala anhu, alivyohiji yeye na watu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, alionekana baadhi ya maeneo anasimama, anaacha njia, anaenda pembeni, anachuchumaa kidogo hivi, kisha anarudi, twendeni, wanaenda. Amefanya hivyo maeneo mara moja, mara mbili, tatu. Wakawa wanamuuliza, bwana wewe vipi, mbona kila baada ya hatua fulani unasimamisha msafara, unachapuka kidogo, unaenda mahala, una ugonjwa gani, tezi dume au nini, mbona unaenda msalani mara kwa mara? Sema hapana, nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka ule tuliohiji naye hapa alichepuka kwenda kujisaidia, na pia eneo kadhaa alienda kujisaidia. Sasa mimi nataka kuiga tu ile sunna ya kuwa nilichapuka eneo, ingawaje sina haja ndogo wala kubwa. Yani alikuwa anachapuka chapuka humo ili aige ile tabia kwamba hapa aliingia kona akachumaa kidogo, naye alikuwa anafanya hivyo hivyo. Sasa fikiria mtu hajisikii haja ndogo wala kubwa, lakini anataka aige na yeye katika kuhiji kwamba hapa niliacha njia nikaenda pembeni kidogo. Sasa sisi matendo ya sunna ndani ya hija tunaacha. Ni athari za udhaifu wa imani zetu, ni athari za ufinyu wa ile nuru ya imani imevia mno. Kwa hiyo kitendo kinachoingia cha sunna baada ya tawafu ni kuswali hizo rakaa mbili. Zasaliwa rakaa mbili, ya kwanza na ya pili. Cha lazima kwenye swala hiyo upande wa usomaji ni Surat al-Fatiha, lakini ni sunna elekezi Kama mtu anaweza rakaa ya kwanza baada ya surati al-Fatiha asome qul ya ayuha kafiruna mpaka mwisho, arukui, atadili, aporomoke akasujudi kama kawaida. Akiinuka tena atasoma surati al-Fatiha kama kawaida. Safari hii baada ya Fatiha atasoma qul huwallahu ahad mpaka mwisho, atarukui, atatadil, ataporomoka, atasujudi mara mbili, atakaa tashahudi, atafanya kila kitu kama anavyofanyaga kwenye swala nyingine, kisha atatoa salamu. Hizi rakaa mbili zinaitwa rakaa mbili za tawafu. Katika lugha ya hija zinaitwa rakaa mbili za tawafu. Zenyewe ni sunna, akifanya mtu anapata thawabu, hakufanya amejinyima mwenyewe, lakini hija yake itaendelea kuwa salama. Tendo jingine la sunna, kwa kuwa fursa ndiyo hii, akimaliza hapo anywe Zamzam, anywe maji ya Zamzam. Ni maji ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyabarikia. Maji yana ladha nzuri, maji yana kila kitu cha kheri ndani yake ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia. Kunywa, na inashauriwa kunywa kwa wingi. Wanasema tadhalla. Tadhallu ni kubobea, yafakamie hayo maji, na kwa bahati nzuri hayauzwi, na kwa bahati nzuri huwekewi kipimo. Hata ukitaka kunywa lita 100 kama ni salama kwa afya yako hakuulizi mtu, na wala hazina mara kwamba mbona jana umekunywa unarudia tena leo. Utakunywa unavyoweza. Sasa kunywa Zamzam. Baada ya Zamzam utaelekea eneo linaitwa Safa na Marwa. Hapo kuna ibada nyingine itafanyika kwenye ibada yetu hii. Hiyo ni nguzo, ni kufanya sa'i, ni mwendo wa jogging. Unatembea tu kutoka Safa unaelekea Marwa. Ukishafika Marwa unageuza kutoka Marwa unakuja Safa, unatoka Safa unaenda tena Marwa mpaka zitatimia mara saba. Mahesabu ni kwamba kutoka Safa kwenda Marwa ni mara moja, kutoka Marwa kuja Safa inasoma mbili, kutoka tena mpaka kule inasoma tatu, na kwa sura hiyo utamalizia kule Marwa. Ukimaliza hilo tendo ni la kutembea tu, eneo la masafa si refu sana, lakini kwa ile kashikashi ya ibada ya hija, na hasa kama utakuwa unafanya ukware ndio itakutesa. Bora wende mwendo wa kikawaida, lakini ukifanya pupa utachoka mapema. Eneo lina urefu lakini unahimilika. Wale wahi kufanya mahesabu vizuri wameandika kwenye maandiko yao, mara saba zikikamilika itakuwa umetembea kilomita 3 nukta kama 15 14, kitu kama hivi, zile mara zake saba. Namna ya kutembea, ukifika huku Safa kwa kawaida kumeinuka, lakini pametengezwa vizuri, huwezi kuteleza wala huwezi kuanguka kutokana na huu mwinuko. Utasimama hapa, macho yako yataangalia au utaangalia upande iliko Kaaba, ndio vizuri. Utaelekeza mkono upande iliko Kaaba. Ukiwa unaweza kusoma Qur'ani, soma ile aya inayolitaja tukio la Safa na Marwa. Inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Huwezi kusoma hii aya, kwenda kwako Safa na Marwa kutahesabika, kutatambulika na kutakuwa kumekidhi. Ila ukiweza kusoma na ukafanya haya, ni marupurupu ya ziada. Ukishamaliza kufanya hivyo, bismillahi Allahu akbar, unaanza polepole, unateremka, unaenda zako Marwa. Eneo hili zamani lilikuwa liko nje ya jengo la msikiti, lakini baada ya upanuzi mkubwa Eneo hili nalo lote limo ndani ya msikiti. Kwa hivyo itakuwa bado uko ndani ya msikiti, unatoka Safa unaelekea zako Marwa. Hapa kati unadhikiri kitu gani? Kama tulivyosema kwenye kutufu, utakachopenda kufanya. Una maongezi ya kheri na mtu, mnaweza kuwa mnafanya hayo maongezi kama ni ya kheri. Umesoma Qur'ani, sawa. Umemsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa. Umemsamaha kwa Mwenyezi Mungu, sawa. Umeomba dua lolote la kheri, ni sawa. Umekuwa mzembe zezeta, umeamua kuwa kimya kimya tu, sawa. Kwa sababu ibada ya hapa ni kule kutembea. Alichokutuma Mwenyezi Mungu wewe ni kule kutembea. Sasa hii ni fursa, unatembea ukiwa kimya, unajinyima wakati ungeweza kufanya jambo. Hiyo ni hiari yako, wala hija yako haitakosa kukubalika kwa sababu ulivyotembea Safa na Marwa hukuwa ukileta dhikri, ila ukileta dhikri unajiongezea mapato. Na kwa maana hiyo inashauriwa usiwe kimya kimya. Hukusoma Qur'ani, sawa. Hujui Qur'ani, hujui hata kumwomba Mungu kwa Kiswahili chako, huna shida we, sababu haya ni maeneo matakatifu. Inua mikono yako muombe Mwenyezi Mungu kwa Kiswahili chako, kama Kiswahili hujui vizuri, kwa lugha yako ya kabila lako. Allah hakuna lugha inayomchenga. Ingekuwa Mwenyezi Mungu ana lugha maalum, basi tungefanya laana zetu kwa kutumia lugha nyingine kumkwepa yeye. Lakini lugha yoyote utakayoitumia Allah anakusikia. Kama unajua namna ya kumtaja Allah, taja Allah. Lakini ole wako usiige dua usizozijua maana yake. Dua ambazo unaweza ukazisoma kibubusa bila kujua maana, dua za Qur'ani na dua alizofundisha mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hizi zimechujwa, zimekidhi viwango. Dua za maneno ya watu, nasikia mtu ametengeneza Kiarabu chake, grama iko kule, pangine ni matusi, unamtukana Mwenyezi Mungu, unamtukana kwa lugha ya Kiarabu, wewe hujui. Na ziko dua za namna hiyo nyingi tu, ukitafsiriwa yale maneno yenyewe matusi matupu, lakini kwa kuwa umekuja kwa lugha ya Kiarabu. Kwa mfano, warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim, maneno mazuri tu. Mtu anamuomba Mwenyezi Mungu amruzuku hiyo siku ya Kiyama, amruzuku kumuona Allah aliyetukuka, Allah ambaye duniani ametunyima uwezo wa kumuona Allah kwa macho yetu. Sasa huyo anaomba warzuqna an-nadhara, turuzuku ya Rabbi kukuona, kuangalia, ila wajhika al-karim, sababu Qur'ani inathibitisha wujuhu yawmaidhin nadhira, nadhira ya dhadi, nyuso zitakuwa zinang'ara, zinametameta, ila rabbiha nadhira, zikimwangalia jalla waala. Allah amewakirimu kumjua, kumuona kwa macho. Sasa mtu anaomba warzuqna nadhara, turuzuku Mwenyezi Mungu nyuso zing'are siku ya Kiyama, lakini nadhara hii hapa ni ya kuona. Sasa inavyotakiwa aombe turuzuku kukuona Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mtu anaomba warzuqna nadhara illa wajhika alkarim. Ukisoma hivyo umekataa. Mwenyezi Mungu turuzuku kila kitu, lakini hataki kuona, hataki hata kusikia. Unajibamiza. Sema kwa Kiswahili, sio lazima Kiarabu, maadamu hali iko hivyo. Iko nyingine, iko nyingine. Allahumma afina waltuf bina wahfidhna walmuslimin, ni dua tunaomba. Allahumma afina, Mwenyezi Mungu utuafu, waltuf bina, utufanyie upole, na nini, wahfadhna, utulinde sisi tunakuomba hapa, walmuslimin, na waislamu wengine. Allahumma kfina wa iyahum, Mwenyezi Mungu tukinge sisi na hao wengine ambao hawapo, sharra masaiba dunya wa din. Wengine wanaita masahiba. Ukisema masahiba ni kitu kingine, alafu inaendaje? Allahumma ajil, Mwenyezi Mungu tuharakishie bifarajika, tuharakishie faraja yako. Faraja tunaijua jamani, baada ya dhiki Sasa tunaomba Mungu ile faraja tuharakishie. Ukisoma hivyo umeomba Mungu ajil bifarajika, tuharakishie ile faraja yako, tumekwama ya Rabbi. Ajil bifarajika alaina wa ala kafati. Sasa kuna watu wanaosoma ajil bifarjika. Farji ni kiungo cha siri cha mwanamke. Sasa unamwomba Mungu afanye haraka sana, tena chake yeye, ushakifanya chake yeye na haraka, asikucheleweshe. Wewe umeomba umekombwa. Hiyo shida. Kwa hiyo tunasema usithubutu kuombaomba madua ya Kiarabu ambacho hukielewi. Ama dua za Qur'ani ziko safi, Allah mwenyewe kaagiza tuombe, Mtume sallam katufundisha namna kuomba. Ama kama unajua cha Kiarabu nini kilichosema, haina shida, ni lugha miongoni mwa lugha. Kwa hivyo Safa na Marwa, tumia fursa kwa kuomba. Jiombee mwenyewe, jiombee unayewapenda kwa ajili ya Allah, ombea familia yako, jiombee mwenyewe, kibarua chako, mabosi wako, hata kama ni wabaya waombee kwa Mungu wawe wema, kwa sababu kama ni wabaya hata likizo kwa mbinde. Sasa ukiwaombea mabaya, ukiwa wabaya watakunyima kabisa. Ikiwa wabaya hivi sasa hujawalani, ukishawalani ndio watazidi kuwa wabaya. Kwa hivyo ni eneo la kuomba kheri. Ukimaliza saba hizo umemaliza. Utashuhudia pale Makka ukienda, wanaomaliza hii Safa na Marwa wanakaa wakiswali, lakini kwa kweli katika sheria haikuelekezwa kuswali rakaa mbili pale. Hatusemi ukiswali umekufuru. Kwenye mfumo wa ibada ya hija hakuna sunna ya kuswali rakaa mbili pale kama ilivyo kule kwenye Kaaba. Pale imeelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hapa haikuelekeza. Na sisi huku upande wa Jamarati, kauli mbiu nimeona pale, huduma zaidi kwa ibada nini, usahihi wenyewe imeelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haiwezi kuwa sahihi kwamba unajifanyia unavyoona. Waarabu tu waliotoka nchi mbalimbali utaona mtu apiga rakaa zake pale anasumbua watu, lakini tunasema wewe uliofunzwa ukafunzika, jua kwamba haikuelekezwa na sheria kuswali rakaa mbili baada ya kumaliza Safa na Marwa. Ukiswali umejitengezea mwenyewe ibada hiyo. Baada ya Safa na Marwa ambaye ni nguzo, inafuatia ibada nyingine, kunyoa nywele au kupunguza. Ataninyoa nani? Hata mwenyewe ukiweza kujinyoa. Huwezi hapa hapa Marwa, ukitoka tu saluni zimezunguka mtaa mzima, biashara yenyewe ndio hiyo hiyo, ila ni ghali sana kuliko ungenunua kiwembe akakunyoa mwenzako au ukajinyoa mwenyewe. Lakini tunasema kinachotakiwa pale ni kunyoa au kupunguza. Haangaliwi kakunyoa nani. Umeweza kujinyoa mwenyewe, amekunyoa mtu mwingine, amekunyoa mtu kwa pesa, umejinyoa mwenyewe, au amekunyoa mtu bure. Kinachotakiwa sheria pale kunyoa au kupunguza. Akishafanya hivi mtu mwenye kufanya ibada ya umra, tokea tulivyotoka kwetu Tanzania pale, tumefika hatua hii kufanya umra kwenye hatua hii. Hatua hii ni tendo la mwisho. Haji wetu ambaye ameanza umra tayari ashatahallal, maana yake ashatoka nje ya kuhirimia, maana yake amemaliza umra. Umra ndio imemalizika. Ukiyafanya hayo, umra ndio imemalizika. Kuna kitu cha maana kimeanguka. Umra itakuwa ndio imemalizika, na kwa kumalizika umra tunasema umetokana, umeondoka kwenye ihram. Nini maana kuwa umeondoka kwenye ihram? Yale yote ya marufuku, umarufuku ambao ulitokana na kuhirimia umra, hivi sasa yanarudi kuwa ruhusa, yanarudi kuwa ni ruhusa. Itategemea uko pale mwezi gani, lakini unarudi katika mazingira ya kawaida. Kwa mwanamume atavaa nguo zake za kawaida kama suruali, kama suti, kama kanzu, kama shuka, kama kiko, anarudi wa kawaida, hana miko tena.
Atatumia mafuta mazuri, atatumia sabuni za kunukia. Kama ameenda yeye na mwenza wake, kwa maana mke, wanaweza kufanya mambo yao ambayo wameyazoea toka kwao huko, ni ruhusa. Anabaki pale akisubiri ifikie siku ya mwezi 8 mfungo 3. Kwenye lugha ya hija inaitwa yaumu tarwiya. Kwenye lugha ya hija inaitwa yaumu tarwiya. Nini maana tarwiya kwa Kiswahili cha kawaida? Tarwiya ni harakati za kuondokana na kiu. Kiu hii hamu ya kunywa maji. Ule mchakato na harakati wa kuondokana na kiu ya maji ndiyo inaitwa irwa au inaitwa tarwiya. Enzi hizo ilikuwa miundombinu ni hafifu na duni. Siku ya mwezi 8 watu walikuwa na heka heka kutafuta maji, kujaza kwenye viriba vyao, vidumu vyao, ili kesho waende zao Arafati. Siku ile imeitwa yaumu etarwiya, siku ya kujiandaa kuwa na maji na nini na nini, kuweka hapa na kila kitu. Lakini siku hizi alhamdulillah, yaumu tarwiya imebaki jina, lakini haina tena vile visa vya kitarwiya. Hiyo siku ya mwezi 8 mfungo 3, wewe haji ambaye ulihiji kwa kutanguliza umra na umra yako ilikusha malizika, sasa hivi umebakiwa na ngwe ya pili ya kufanya hija, itatendeka peke yake bila ya umra, kwa sababu umra usha ikamilisha. Siku ya mwezi 8, tendo linalofuatia kwako ni kujiandaa. Tunaamini huoti manywele ovyo, lakini utahitaji kuoga vizuri, kujinadhifisha kama ulivyofanya mwanzo unataka kufanya umra, na sasa hivi utafanya shughuli za kiusafi nyumbani kwako. Kwenye umra nyumbani kwako ilikuwa inasomeka Dar es Salaam, lakini pale nyumbani kwako ni pale hotelini ulipofikia. Utaoga, utajinadhifisha, utakaa vizuri. Hapo hapo ulipo utatia nia ya kuingia kwenye matendo ya hija. Kwa kuwa hii ni tamattu'i, umra imekwisha, hapa utanuia hija peke yake. Kwa matamko utasema, na viongozi wetu watatuongoza kusema, lakini wakati tunangoja watuongoze kusema, tunapaswa tujue kwamba tutahitaji kufanya ibada ina jambo hili. Haiwezekani tuondoke hapa kwa mara ya kwanza tuimbishane pale, haiwezekani. Maneno ya kusema nawaitul hajja, nimenuia hija, wa ahramtu bihi, na nimehirimia hii hija, lillahi taala, kwa ajili ya Allah. Labbaik Allahumma, nimekuitika ewe Mola wangu wa haki, haja, kwa kufanya hii hija. Umra tayari kule, hatudaiani. Au labbaik Allahumma bihaji, nimekuitika Allah kwa hija. Sasa kwa wale wanaowafanyia watu labbaik Allahumma hajja au labbaik Allahumma bihaji an Kundecha, pale lazima ujaze jina la yule mtu, vinginevyo inakuwa yako peke yako. Umemlia hela zake, lakini hukumuhijia, umehiji wewe mwenyewe, umejiongezea hija ya pili. Tumeelewana eh? Kwa hiyo nguzo itakayokuwa ya kwanza ni hii kuhirimia, kama ilivyokuwa ya kwanza kwenye umra. Ila kule kwenye umra, baada ya nguzo ile ilifuatia nini? Kuzunguka Alkaaba, si ndio? Hapa itakayofuatia nguzo nyingine ni kusimama Arafa. Ingawa kuna mambo mengine ya sunna hapa, la sunna ndio hili. Kwa msongamano, tukingoja mwezi 9 ndio twende Arafa, tutoke hapa asubuhi, tunaweza kufika saa 1 ya usiku kule, ingawa kilomita zenyewe 20 na ngapi zile? 23. Maka Arafa 23, lakini kwa msongamano kama utatoka mwezi 9 kwa gari utafika saa 3 za usiku. Ndio maana usuna wa jambo Ni kuondoka siku ya mwezi 8 hapa. Tunanuia, tunaondoka, tunatangulia, tunapunguza masafa, tunaenda sehemu inaitwa Mina. Kwa nini tumeamua Mina? Sababu Mina hata baada ya Arafa na nyinginezo tutapiga kambi kwa muda mrefu kidogo pale Mina. Pana mahema yetu pale ambayo tushalipia, pana vyakula vyetu pale tushavilipia, tunaenda zetu Mina. Namna ya kwenda Mina, viongozi wetu watatuongoza, lakini tusije kusahau kwamba ni eneo ambalo hutakiwi kwenda na mizigo mingi mizito mizito. Mimi nimesema kwa mwanamume aweza akaenda na kanzu moja na nusu, kanzu moja hii yenye mikono ya kawaida na nyingine nusu kanzu, inatosha. Pale Mina tutakaa siku kadhaa, lakini hatwendi shopping, hatwendi kumwangalia ndugu, hatwendi mazikoni, hatwendi kwenye jambo lolote. Lakini zaidi ya hayo hakuna nyumba. Huyu hakuna movement za kwenda huku na kule. Wewe uko pale na mambo yako tu ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Sasa ukichukua kanzu tatu nne zimenyoshwa pasi, unaenda wapi? Hapa hotelini pana usalama mkubwa, chumba chako, makabati yapo, sanduku lako funga vizuri, na walillahi alhamdu, uaminifu ni mkubwa sana. Chukua kifuko kidogo tu, pengine utakuwa na simu yako, kanotibu kadogo, pengine kuna jambo mkutana mtu, unachukua namba ya simu, vitu vidogo vidogo sana, pengine kamswaki kako na dawa ile ya kutumia kwa ajili ya kupiga mswaki, vitu vya dharura tu vidogo vidogo, kafuko kadogo dogo, pengine isizidi size ya A4 au A5, isiwe vile, kidogo dogo tu ambacho unaweka vitu vya namna hiyo. Na pesa kama unazo, Hamadi kibindoni, mzigo wa pesa unaona bora uwe nao. Lakini ukiamua kuchukua makanzu madude gani hayo hutoyatumia, utakuwa na kazi tu ya kuyalindalinda mara kwa mara, mara unafungua chini ya mto bado ipo. Hata kwenye swala unakumbukia niliweka vizuri vile ile kanzu. Sasa usitafute mambo hayo. Ondoka pale Maka kwenda Mina ukiwa na vitu vichache sana, pesa zako, kanzu yako hiyo moja na nusu, msuli wako au bukta yako na vitu kama hivyo. Bali hiyo ihram tayari inatosha kuwa msuli.